Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Russia jana tarehe 9 Mei iliadhimisha siku ya ushindi dhidi ya utawala wa Kinazi kule Berlin mwaka 1945. Russia ilijiingiza katika vita miaka 77 iliyopita, na vita hivyo vinazidi kukumbukwa katika historia. Vita hivyo vilivyoanzia Leningrad hadi Crimea, kutoka Kiev hadi Stalingrad, viligharimu maisha ya Warusi milioni 25. Wajerumani walipata nini baada ya janga hilo? Ujerumani ilipovamia, watu wengi wasio Wajerumani waliona kuwa hii ilikuwa vita vya haki na kwa maslahi ya Ujerumani. Kila mtu alifikiri kwamba Ujerumani ingeshinda vita. Adolf Hitler alipata ushindi mkubwa dhidi ya Ufaransa katika msimu wa kiangazi mwaka 1940. Lakini matatizo yake ya kijeshi na kisiasa ya kuishia hapo. Waingereza walikuwa bado hawajawa tayari kwa mkataba wa amani. Hitler alikuwa akijiandaa kushambulia idhaa ya Kiingereza ili kuipa Uingereza somo kama vile ilivyokuwa kwa Ufaransa. Hitler alikuwa ameamuru maandalizi ya uvamizi wa Uingereza, lakini hakuwa na nia ya kuanzisha uvamizi mkubwa wa baharini. Ujerumani haikuwa na jeshi la wanamaji lenye nguvu kama Uingereza. Jeshi la wanamaji la Uingereza lililazimika kukabiliana baada ya shambulio hilo la anga. Hitler hakuiona Uingereza kama nchi adui, kwa hivyo ikiwa angepigana vita hatari dhidi yake, hatari kutoka kwa Umoja wa Kisovieti ambayo inachukuliwa kuwa adui mkubwa ingeongezeka maradufu. Ajabu ni kwamba vita dhidi ya huyu alidhaniwa kuwa ni adui ilikuwa bado haijafanyika. Na katika Agosti mwaka 1930, Ujerumani na muungano wa Soviet zilitia saini mapatano yasiyo ya vita. Katika hali hii Hitler alihisi kwamba muungano wa Soviet unapaswa kushambuliwa badala ya Uingereza. Hivyo Hitler na majenerali wake walifikiri kwamba vita vinaweza kuisha haraka Ulaya. Hubert Menzel alisema kuwa Umoja wa Kisoviet unapaswa kuvamiwa mwaka 1941 kwa kuwa Uingereza itakuwa tayari kwa vita kufikia mwisho mwa mwaka 1942 na mwanzoni mwa mwaka 1943, na Marekani na Umoja wa Kisoviet wakiwa tayari wakati huo. Wajerumani walivamia muungano wa Sovieti msimu wa joto wa mwaka 1941 na walifikiri Moscow ingekaliwa kwa mabavu kufikia Oktoba. Hata huko Uingereza na Marekani wengi walifikiri kwamba Hitler angevuka mipaka haraka. Jambo lile lile lilifanyika huko Russia kama ilivyokuwa huko Ulaya. Nchi hizo mbili zilifanya juhudi kubwa kuangamizana. Na katika muda wa wiki moja wanajeshi 150,000 wa Usoviet walikuwa wameuawa au kujeruhiwa. Jeshi la Ujerumani liliposonga mbele, wanajeshi milioni 1 wa Usoviet walitumwa kwa operation ya kuokoa Kiev. Stalin aliamuru kwa ukali kwamba hakuna mji unapaswa kujisalimisha, lakini Kiev ilitekwa na Wajerumani na wanajeshi 600,000 wa Usoviet walitekwa. Kufikia Oktoba mwaka 1941, wanajeshi milioni 3 wa Usoviet walikuwa wamechukuliwa mateka wa vita. Maungamo mapya na ushahidi wa maandishi unaonyesha kwamba Stalin alikuwa tayari kwa mkataba wa amani na kwamba alikuwa na treni tayari kwa ajili yake. Stalin alikuwa akijiandaa kukimbia wakati silaha za Ujerumani zilipoanza kuanguka huko Moscow.
Hata hivyo uamuzi wake wa kubaki huko Moscow na kupigana vita ulionekana kuwa muhimu na vita vikachukua mkondo mpya. Stalin na Hitler wote walihusika na ukatili uliofanywa katika vita hivi kati ya Russia na Ujerumani. Raia wa kawaida 8,000 waliuawa wakati wa vita vya kudhibiti Moscow. Aliua kwa sababu ya kuwa mwoga. Na jeshi la Russia lililazimika kupigana bila kufikiri mara mbili mbili. Walilazimika kupigana hata kwenye baridi kali ya degree 43. Stalin aliweka kizuizi kuzuia wanajeshi kukimbia vita na akaamuru waliotoroka wauawe kwa risasi. Hata katika maeneo ya mashambani iliamriwa kumpiga risasi mtu yeyote ambaye alionekana kutokuwa mwaminifu. Kwa sababu hii waliofanya kazi serikalini walipata usaidizi na watu waliofanya uporaji vijijini. Pia kulikuwa na ripoti za ubakaji, mauaji na ukatili uliofanywa na vikosi vya serikali. Huko Ukraine hasa wale waliotaka kujitenga na Wasoviet waliteswa. Wanakijiji walipigwa kwa njia hii kutoka pande tatu. Wajerumani pia walitesa sana eneo la Russia lililokaliwa. Eric Koch ambaye anahusika na kuikalia kwa mabavu Ukraine alisema kwamba mfanyakazi rahisi zaidi wa Ujerumani ana thamani mara elfu zaidi ya wakazi wote wa Ukraine. Njaa ilikuwa kali sana kiasi kwamba wa Soviet walilazimika kuwa mbwa na kuwala. Baada ya mbwa kutoweka ilibidi watu waanze kula panya na wale wanyama wa nyumbani kama paka. Katika Kharkiv iliyokaliwa na jeshi la Ujerumani watu 100,000 walifariki kwa njaa na magonjwa. Wanajeshi wa Ujerumani waliganda huko Stalingrad. Russia hali ilibadilika baada ya mapigano makali zaidi ya karne ya 20 kuanza, ambapo Hitler alianzisha shambulio la mirengo miwili dhidi ya Stalingrad katika majira ya kuchipua ya mwaka 1942 kama uvamizi wa mwisho wa mashariki. Mrengo mmoja wa jeshi ulisonga mbele kuelekea Baku wakati mrengo mwingine ulisonga mbele kuelekea Stalingrad na Volga. Jeshi la Soviet ambalo lilikuwa limepoteza kwa mwaka mmoja lilikuwa katika hali ya kukata tamaa. Lakini kama chaguo la mwisho jeshi la Russia lilipitisha mkakati mpya. Jeshi liliamriwa kurudi nyuma badala ya kupigana. Hii ilisababisha Wajerumani kusonga mbele lakini walianza kukosa vifaa. Haraka sana wanajeshi wa Ujerumani walifika ukingo wa mto Volga. Kundi la jeshi B lilikuwa likijiandaa kufanya shambulio la mwisho na kukamata Stalingrad iliyoko kwenye ukingo wa magharibi mwa mto. Kisha ikafuatiwa na umwagaji damu mkubwa. Zaidi ya tani 1000 za makombora ya mizinga zilirushwa kwenye jiji hilo. Stalin alizuiliwa kuondoka jijini. Vikosi vya Soviet vililazimika kuvuka mto kutoka mashariki ili kufikia jiji na wengi wao walizama. Wafungwa wakiwemo wafungwa wa kisiasa pia walitumbukia katika vita hivyo na wengi wao waliuawa pia. Wanajeshi takriban milioni 1 wa Soviet waliuawa katika vita hivyo. Na mapigano ya Stalingrad yalikuwa makubwa kwa Ujerumani waliovamia. Ndipo mapigano ya mkono kwa mkono na wanajeshi wa Soviet yalipoanza. Pande zote mbili pia zilianza kukabiliana na makabila madogo. Wajerumani na wenye mamlaka wa Soviet waliuawa kila walipohisi kwamba watu hao hawakuwa waaminifu. Wale waliokuwa na mashaka hata kidogo walitekwa na kupelekwa Siberia. Kalmyk, eneo lenye nyasi kusini mwa Stalingrad, ndilo lililoshambuliwa zaidi. Stalin aliamuru watu hawa wasukumwe hadi pembe za mbali za muungano wa Soviet. Familia zilichukuliwa na gari moshi zilizojaa, wengi wao wakifia njiani. Katika masika ya mwaka 1944, wanajeshi wa Soviet sasa walitarajiwa kuvamia Ujerumani. Jeshi la Soviet likifuatilia jeshi la Wajerumani lililorudi nyuma, lilifika hadi kwenye mpaka wa Ujerumani. Hitler aliamuru uharibifu wa vijiji vyote njiani ili maadui wanaokuja wasipate chochote. Akiwa amekatishwa tamaa na kushindwa kwake baada ya uvamizi huo mkubwa, Hitler alianza kuwatesa watu wake mwenyewe. Haijalishi kwangu kama Wajerumani watashindwa vitani, alisema Hitler. Katika msimu wa joto wa mwaka 1944, Hitler hatimaye alishindwa pakubwa kijeshi. Operation Bagration ya Stalin inatoa wito wa kutumwa kwa wanajeshi wa Ujerumani huko Belarus. Russia iliharibu migawanyiko ya Ujerumani mara tatu zaidi ya washirika walivyofanya huko Normand. Hitler sasa akachukua njia ambayo Stalin Alilazimisha jeshi lake kupigana bila kujiondoa. Aliamuru baadhi ya migawanyiko kupigana bila kuondolewa, walakini kushindwa kwa Ujerumani ilikuwa miezi michache tu. Ushindi wa Russia dhidi ya Ujerumani ulipatikana pale wanajeshi wa Soviet walipopandisha bendera nyekundu juu ya Berlin mwaka 1945. Vikosi vilivyoikalia kimabavu vilisherehekea ushindi huo, yakiwemo mauaji na ubakaji wa raia wa Ujerumani. Stalin alipoulizwa jinsi baadhi ya wanajeshi wa jeshi jekundu walivyowatendea wakimbizi wa Ujerumani alisema, "Tunatoa hotuba nyingi kwa wanajeshi, sasa wafanye kitu. Sasa naweza kukubali kwamba nilikuwa katika hali kama hiyo, nilikuwa na mawazo mengi." Vladimir Anchishkin, kamanda wa Soviet First Front huko Ukraine alisema, "Niliwaambia wamlete kwa ajili ya kumhoji. Nilikuwa na kisu na nilimchoma. Nilichoma watu kadhaa, nilidhani wanataka kuniua. Sasa nikalipiza kisasi kwa kuwachoma wao." Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu. Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.